Lakini pia shukrani za kipekee ziende kwako mwenyekiti kwa kuweza kuhudhuria katika hii shughuli muhimu kule Nigeria, na kwa niaba ya Wizara yetu ya Utalii na Mambo ya Kale kupokea hizi zawadi muhimu nne ulokuja nazo, mbili za hoteli, moja ya Wizara yetu ya Utalii na Mambo ya Kale kupitia kamisheni kwa kuchaguliwa mshindi wa tuzo hii adhimu katika nchi kama zilizotaja na tulishindanishwa nazo. Lakini furaha ya kipekee leo tuliofurahia kwamba pia viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye zawadi yake ilipokelewa kwa niaba na Mheshimiwa balozi wetu kule ambaye yuko Abuja, lakini na sisi pia leo umenikabidhi rasmi zawadi ambayo ni tuzo uliokwenda kuwakilisha Wizara yetu ya Utalii na Mambo ya Kale, ambapo pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kwake kwa juhudi ambazo anazichukua katika kutangaza, lakini kuungana na nchi mbalimbali katika bara la Afrika katika kutangaza katika sekta hii muhimu ya utalii, lakini pia katika kuendeleza kwa mahusiano tofauti katika nchi za jirani, katika kanda, lakini pia kwa umoja wetu katika nchi za Afrika. Nichukue nafasi hii tena pia kuwahamasisha hoteli nyingine zote ambazo zipo katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, lakini pia katika zile ambazo zipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tuzo kama hizi ni muhimu sana, kwa sababu kwanza unapata kutambulika, lakini pia unapata kujitangaza. Tatu, inakupa nafasi pia kutambulika sehemu tofauti duniani. Wengi hapa Zanzibar wanakuwa wanatuona sisi kwamba kazi yetu bado tuko nyuma, lakini katika hiyo na uchache wetu na bajeti ndogo tuliko nao finyu, bado tumeweza kufanikiwa kuweza kushinda, lakini pia kutambuliwa rasmi. Kwa hiyo tunakupongezeni nyote na tunajipongeza sisi pia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Hii ni tuzo yetu ya mwanzo tumepokea sisi kama wizara tangu nimeshika hapa nafasi hii na kuongoza wizara yetu hii ya Utalii na Mambo ya Kale.